Nipende kutoa taarifa ya mafanikio ya kazi kubwa na nzuri iliyofanyika usiku wa kuamkia leo, nikimaanisha tarehe 4 ya mwezi Oktoba 2020. Ndugu wanahabari, itakumbukwa kwamba jeshi la polisi limekuwa bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba mkoa wa Temeke lakini pia wilaya ya Kigamboni unaendelea kuwa salama na kuwa shwari. Katika kutumia kamati ya usalama ndani ya mkoa wetu, tarehe ya leo tulipata taarifa kwamba huko katika eneo la Buyuni lililoko katika kata ya Pemba Mnazi ndani ya wilaya ya Kigamboni kwamba kuna jahazi ambalo lilikuwa limepitia nanga na hivyo likiwa linateremsha mzigo. Baada ya taarifa hizo kuzipata kama jeshi la polisi, lakini kwa kushirikiana na wenzetu wa vyombo vya usalama, tuliweza kufika kwenye eneo hilo, na katika kufika kwetu ni ukweli usiopingika, tulikuta jahazi likiwa ndani ya bahari kwenye maji ambayo ni marefu kidogo, lakini likiwa linafanya kazi ya kupakua mizigo ambayo ni marobota ya nguo zifahamikazo kwa maana ya jina la vitenge. Marobota hayo kwa idadi yako 297 ambayo kwetu sisi tunasema marobota hayo yaliyokuwa tayari yanashushwa kutoka kwenye jahazi ambalo hatukupata namba zake, lakini yalikuwa marobota hayo yanapakiliwa kwenye gari zilizokuwepo pale ambayo ni namba T 523 AVQ na gari jingine T 927 BKL, zote aina ya Fuso. Magari hayo yakiwa yamebeba hayo marobota ya vitenge, ambapo pia katika operation hiyo tulifanikiwa pia kukamata magari madogo madogo ambayo yalitumika katika kubeba washushaji, kwa maana ya wateremshaji wa huo mzigo kutoka kwenye hilo jahazi. Magari hayo nayo pia ni kwa namba zifuatazo: ni T 190 BMZ aina ya Nadia, T 538 CNU aina ya Brevi, lakini pia namba T 894 DTE aina ya Premio, na gari la mwisho lilikuwa namba T 13 BRZ aina ya Noah. Magari haya kama ninavyosema yametumika kuwabeba washushaji wa huo mzigo ambao